Alright, so aside from Zesty, tupo na moja kati ya producers legendary NAHREAL ame step in kwenye Refresh. I mean, it's been a while and we are glad kuwa naye leo kwenye Refresh. And I'm pretty much sure hata wewe unaitazama umemiss kumsikia, right? Now, siku ya jana Navy Kenzo walikuwa wanazindua Navy Kenzo Cup msimu wa pili, lakini pia NAHREAL anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye anamiliki timu yake ya mpira ambayo inashiriki ligi daraja la tatu kutoka hapa nchini, which is a good thing. Anaungana pamoja na mastaa wakubwa worldwide, kwa mfano Jay-Z na wengine kibao. But tunataka tufahamu NAHREAL, wewe ubize wako na masuala haya ya mpira, michezo and stuff like that, inawezekana ndo sababu inakufanya mpaka muziki wako unachelewa kutoka, labda ile album hatuipati soon enough, or kitu gani ambacho kinachelewesha?
Mimi kwa kweli nimefanikiwa kiasi kikubwa. Akademi yangu inaenda vizuri. Tuna wachezaji ambao wamekuja kuangaliwa na scout tofauti. Kuna wachezaji mwaka huu isingekuwa corona wangekuwa wako Marekani sasa hivi wanafanya trial, wametoka kwenye akademi yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tunaendelea kusupport. Sijasema bado tumefanikiwa kwa 100%, lakini tunaenda sehemu nzuri. Pia naita kama wito kwa TFF, kwa wadau wa mpira, vyama vya soka, visapoti sana wa youth. Nikisema youth naongelea miaka 15, 17 sana, kwa sababu hapa ndio kwenye soko. Hapa ndio tunaweza kuuza wachezaji.
Ni kweli michezo, mpira, soka imekutoa kwenye njia yako ya muziki?
Hapana, mimi nadhani mambo mengi tu. Mziki nimeutumikia muda mrefu na bado nautumikia muda mrefu sana. Kama producer nina zaidi ya miaka 10, kama msanii pia nina zaidi ya miaka 10. Naendelea vizuri, lakini tu nilipunguza kutokana na majukumu mengi. Nimekuwa baba na watoto na vitu vingine na viangalia biashara hapa na pale, of course na academy. Kwa hiyo sisemi kama hii tu mpira ndio imenifanya niwe mbali. Siwezi kuacha na Vikenzo, we are there. Tunaandaa album juzi tumetangaza inaenda kutoka soon, nadhani wiki hii au wiki ijayo tutatangaza lini tarehe rasmi ya kutoka na album. Kwa hiyo siwezi kuacha mziki, siwezi kupunguza wala kuacha. Nimegawa tu majukumu, sio kama zamani nilikuwa naweza kukaa studio full day, lakini sasa hivi kidogo studio masaa matatu huku na balance. Mwaka huu tumetoa Why Now. Mwaka jana Disemba tumetoa Magical. Naenda kutangaza wasanii wapya hivi karibuni. Naenda kutoa album na Vikenzo tunatoa. Tuna project zetu. Mimi na bidhaa zangu, Aika na bidhaa zake zinaenda kutangazwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiandaa vitu vingi sana kwa ajili ya mashabiki zetu. Na watu wanaofuatilia na Vikenzo vizuri. Of course, na mara mwisho tumetoa nyimbo mwezi wa pili, ni muda kidogo mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu ya maandalizi ya album, tumeandaa album nzuri sana, ina collab kubwa. Very good music, watu wataenjoy sana. Yes.
Anyways, but tukiachana na vyote, lazima tuzungumze na NAHREAL ukiwa kama producer mkubwa kutoka Tanzania ambao umetengeneza hit songs nyingi sana za wasanii wengi, yeah? Now, swala la producers hili limekuwa ni swala zito kidogo kwa sasa hivi, ever since amezungumza Master J na kuzungumzia ukweli ambao upo kuhusiana na maproducer wengi Tanzania na hardship ambazo wanapitia. We wanted to hear kutoka kwako pia NAHREAL, ukizungumzia producers ambao wamefanya mambo mengi sana nchini, huwezi acha kumtaja NAHREAL. According to Master J, alizungumza wazi kwamba maproducer hawatengenezi pesa ndefu kama wanavyostahili, hivyo inawafanya heshima yao pia isiwe ya kihivyo kama vile wanavyostahili. Pia unakuta msanii anatengeneza pesa ndefu kuliko producer anavyotengeneza, wakati producer ndo anatengeneza ile ngoma. Tukienda mbele kwa wenzetu, maproducer wanaheshimika na maendeleo yao pia ni makubwa, na hata kiasi cha pesa ambazo wanaingiza inaendana sawa na kazi ambao wanafanya, tofauti na sisi kwetu Bongo. Now as a producer pia tunahitaji kusikia kutoka kwako, what's your take?
Kusema ukweli, kazi ya producer ni ngumu sana na haikupewa thamani tokea mwanzo. Haikutengenezeka culture fulani, utamaduni fulani kwamba producer ni mtu wa muhimu sana katika muziki. Ili tokea zamani, sijui nini kitokea huko nyuma, lakini mimi nimekuwepo tokea huko nyuma. Hali ambayo tulikuwa tunachukuliwa iliendelea, imeendelea mpaka sasa hivi. Na producer mpya anayekuja anajua kwamba mimi lazima kwanza nitoe biti bure, then baadaye ndo nifanye nini? Nipige hela.
Anaamini hivyo. Nimekutana na maproducer wengi wanakuja wanasema na sasa nitatokaje? Lazima nimpe mtu biti nini atoke afu ndo nipige hela. Lakini hiyo nadhani ndio imechangia sana kuua heshima na thamani ya maproducer. Sisi kwa kweli tulipambana kiasi chake, lakini sio wote. Shida za hapa na pale za kimaisha zinatufanya maproducer wengi ambao ukija mtu anaweza kulipa 100,000, 200,000, 50,000, ukamtengenezea nyimbo kubwa ambayo inamuingizia hata milioni 10, milioni 20, basi ikawa hivyo. Na wasanii wakishapata hela hawakumbuki kwa sababu hamna mikataba, hamna nini. Tunafanya sana kishikaji. Kwa hiyo hii imejengeka kwa muda mrefu. Ushikaji umekuwa mwingi. Na mwisho wa siku leo hii maproducer wengi hawanufaiki na kile kitu wanachokitengeneza. Na imekuwa kwa muda mrefu. Nadhani ndio maana Master J anasema hata mimi niliona hiyo nikaamua kuendelea na issue zangu. Hiyo ni kweli kabisa, yuko sahihi. Siwezi kupingana naye. Production Tanzania hailipi kama msanii anavyothaminiwa. Lakini kuna vitu vingi sana vinabidi vibadilishwe, vingi, na it will take time. It will take time. Lakini mimi nadhani kiurahisi kabisa, producer lazima uchukue kazi yako kama kampuni, kama duka. Hauwezi kusema unaonewa wakati wewe umempa mwenyewe mtu biti, alafu baadaye ukasema ah, jamaa ametusubwa, nahitaji hela yangu. Kwa hiyo ichukulie kama ni sehemu ya biashara. Ile ni kampuni yako, iendeshe kikampuni. Mtu anakuja, mwambie bwana, mimi biti yangu milioni 2, au biti yangu ina masharti haya, au biti yangu tuna makubaliano 1, 2, 3, kabla hujampa. Mimi nadhani tuache hii swala la kutaka umaarufu kabla hatujafanya biashara. Biashara iende na umaarufu. Tutoe knowledge kwa maproducer, watambue kazi yao. Kuwe na mikataba, usiwe kuna kazi za kishikaji. Wakijua umuhimu wao kwenye mziki, umuhimu wao wanapomtengenezea mtu kazi, nadhani itasaidia sana. Maproducer wengi nadhani hawajui, wanadhani producer anamhitaji msanii. Of course kila mtu anamhitaji mwenzake, lakini producer ni very essential, ni mtu muhimu sana, kwa sababu yeye anaunda, yeye ana arrange, yeye anakufanya wewe uonekane mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani ufahamu tu, tutoe knowledge, wapate ufahamu kwamba kazi yenu lazima muithamini, na muithamini from the beginning. Tokea hauna kitu, tokea hauna jina, uanze kuithamini. Kwa mimi producer ambao kufanya kazi na mimi kuna 1 2 3. Pate royalties, wanaita kwa Kiswahili nini? Malipo yale, haki miliki. Kuna kitu, kuna neno moja ya Kiswahili hivi royalties. Hilo hilo, lakini royalties huwa unaandikishana, mnazikusanya. Kuna kampuni nyingi sasa hivi duniani zinakusanya royalties za producers za wasanii. So lazima mtu akulipe. Kwa hiyo mtu unaweza kuandikishana naye kwa bwana, tunafanya project 5, tutagawana 50-50 kwenye mapato. Hivyo. Kwa hiyo hizo knowledge zitolewe, mimi nadhani. Maproducer pia na wenyewe wajiongeze, wasisome tu kuproduce muziki. Wasome pia biashara ya kuwa nini? Producer.
Na ndio ilipelekea wewe kuacha kufanya kazi na Weusi.
Hapana.
Mbona hapana, kabla sijamaliza neno langu la msingi.
Hapana. Kwa sababu watu wengi wameongea hivyo. Mimi nadhani kuna kipindi nilipataga matatizo ya ulcers nini kwa sababu ya kukaa muda mrefu sana studio. Kwa hiyo pia ilinikumbusha tu nianze kujipenda na nini. Zamani nilikuwa nakaa sana studio muda mrefu. Kwa hiyo mimi vitu vingi vimenifanya nipunguze. Lakini Weusi ni watu wangu sana. Nimetoka nao mbali from nothing. Siwezi nikawabadilikia tu kwa sababu eti wanashindwa kulipa. Tunaelewana si vizuri sana mpaka leo. Tumefika mahali tunaweza tukakaa tukaanza kupiga tu stories za familia, hata sio za muziki. Ndio niko na Weusi hivyo, yani we family.
Mmoja kati ya wasanii ambao umetengenezea kazi nyingi sana ni pamoja na Vanessa Mdee. Umeplay part kubwa sana kwenye muziki wake. We all know that, right? Now, last week Jumatano aliachia podcast yake ambayo ndani alizungumza vitu vingi sana sensitive ambavyo labda watu wengine tulikuwa hatuvifahamu, kiasi kwamba unasikiliza and you're a bit shocked kutokana na mambo ambayo Vanessa anazungumzia. Of course alizungumzia kuhusiana na yeye kutamani kuachana na masuala ya muziki because the music industry is demonic and stuff like that. Anahisi kama imemfanya awe mtu wa tofauti, kwa hivyo haoni haja ya kuendelea kufanya hii biashara tena ya muziki. And kupitia YouTube channel yake on Monday alienda live na kuzungumza vitu vingi baada ya watu kuja na maswali mengi sana kuhusiana na yeye kutaka kuacha muziki. Alichokisema Vanessa ni kwamba Muziki ni maisha yake, ataendelea kufanya muziki, lakini hataki tena kujihusisha na industry ya muziki, you know? Na pia akazungumzia kuhusiana na yeye kuvunja mikataba yake na Universal and stuff like that. Anyways, it was a lot, lakini main point ni Vanessa kuachana na masuala ya muziki. Wewe kama NAHREAL, kama mtu ambaye unamfahamu, we believe so, kwenye upande wa career wise, umefanya naye kazi, what do you have to say kuhusiana na hili?
Mimi sitaki kusema mengi. Mimi nataka tu niheshimu maamuzi yake. Mziki tunapitia vitu vingi, struggle ni nyingi, lakini sisemi tu mziki ndio una struggle ngumu pekee. Mimi nadhani maisha yote yana struggle zake. Lakini pale mtu unapoona hizi struggle zinaninyima raha na nini, sio lazima uendelee. Na Vanessa nadhani ndio ameliona. Akasema, kwa nini najinyima raha? Kwa nini nimekuwa depressed kwa muda mrefu? Hebu ngoja kwanza nipumzike, niangalie jambo lingine labda litanipa furaha. Mimi naweza nikasema ni hivyo tu, naheshimu, tumetoka mbali na Vanessa. Lakini mziki una mambo mengi, lakini vile vile vitu vyote kwenye maisha yana mambo mengi. Struggle ni ile ile, life ina struggle zake. Na mziki kama sehemu ya maisha pia una struggle zake. Mimi naweza nikasema naheshimu maamuzi yake. Yes.
Watu wanapata shida kidogo kama Red JD miaka kwa miaka ameendelea kuwa kwenye mziki, hajapata disappoint za aina yoyote. Vanessa kitu gani kimemsibu?
Mimi naweza ndio hivyo mimi nasema, yani dada yangu yule tumetoka naye mbali, lakini ninavyoamini hata mimi nimekutana na vitu vingi maishani. Tume struggle, tunamwomba Mungu kila siku atupitishe kwenye haya majaribu na nini tufike. Lakini mimi napenda mziki sana. Na kinacho tu drive tuendelee kufanya mziki ni mapenzi ya mziki. Kwa hiyo pengine yeye hakuwa na raha ambayo maybe hatukuwa tunaiona. Unajua amesema mwenyewe nimekuwa nikiificha moyoni. Pengine mimi niko hata sijui naona ana enjoy tu, lakini kumbe hana raha. Kwa hiyo mimi naheshimu sana maamuzi yake.